Tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2024, Kaimu Kamishna wa Utawala na Rasilimali Watu wa Jeshi la Magereza DCP Jeremiah Yotam Katungu kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza amefungua kikao cha siku moja cha Baraza la Wafanyakazi wa Jeshi la Magereza TUGHE katika ukumbi wa Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, huku akiwaambia wajumbe kuwa mabaraza ya wafanyakazi yapo kisheria kwa lengo la kulinda haki na wajibu wa waajiri na waajiriwa.
Ndugu wajumbe wa baraza, vikao vya mabaraza ya wafanyakazi ni utekelezaji wa takwa la kisheria ambalo chimbuko lake ni tamko la hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tamko namba 1 la mwaka 1970, lakini pia na sheria nyingine za kazi za nchi yetu na zile za kimataifa ambazo zinahimiza ushirikishwaji wa wafanyakazi katika kufanya maamuzi mbalimbali kupitia mabaraza ya wafanyakazi. Baraza haya yameanzishwa kisheria kwa lengo la kutoa ushauri kuhusu usimamizi wa kazi, rasilimali watu, utekelezaji wa majukumu na kulinda haki na wajibu wa mwajiri na wafanyakazi. Baraza ni jukwaa muhimu sana mahala pa kazi, kwani mabaraza haya ni kiungo kati ya management na wafanyakazi. Na baraza kama chombo cha ushauri kinao wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mwajiri pamoja na wafanyakazi kwa pamoja wanatambua na kuzingatia wajibu na haki zao.
Aidha, DCP Katungu ameongeza kusema ndani ya Jeshi la Magereza mabaraza hufanyika bila tatizo, huku akitoa rai kuwa mabaraza hayo yafanyike kiungo kati ya management na wafanyakazi.
Kwa kweli nifurahi kusema kwamba baraza la wafanyakazi katika Jeshi la Magereza limekuwa likifanyika mara kwa mara kwa mujibu wa sheria. Na hapa niwapongeze sana uongozi wa baraza na TUGHE kwa kuhakikisha kwamba baraza hili linafanyika kama ambavyo sheria inataka iwe. Rai yangu kwenu wajumbe wa baraza ni kutumia kikamilifu fursa ya ushirikishwaji ili kushauri namna bora ya utekelezaji wa majukumu, kujenga hali bora za kazi, maslahi ya wafanyakazi, lakini pia kusimamia haki na ustawi sehemu za kazi. Baraza hili litumike kuunganisha wafanyakazi na management, hali itakayosaidia kudumisha mahusiano bora kazini, lakini pia kuboresha utendaji wa kazi kufikia ufanisi unaotarajiwa, kwa sababu kama hatatimiza wajibu wake kama kiunganishi kati ya wafanyakazi lakini pia na management, kwa kweli hatuwezi kufikia ufanisi ambao taifa linatarajia tuufikie. Baraza kwa namna yoyote ile lisitumike kuwa chanzo cha migogoro mahala pa kazi, wala baraza hili lisitumike kutetea uzembe na uvivu kazini, bali hiyo chachu ya kuhimiza uwajibikaji na kusimamia upatikanaji wa haki, kwani haki huendana na wajibu. Natekeleza wajibu, baadaye haki inafuata. Hakuna wajibu, hakuna haki bila wajibu.
Na kwa upande wa wafanyakazi kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, DCP Katungu amesema.
Aidha, kila mmoja wenu anapaswa kufanya kazi kwa weledi, uadilifu, lakini pia kuepuka ubadhirifu wa mali za serikali. Baadhi yetu katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ambayo tumepangiwa, tumekuwa hatuna uadilifu. Wakati mwingine tunafanya kazi bila weledi, lakini baya zaidi tumekuwa hatutumii ipasavyo rasilimali za serikali kwa manufaa ya serikali, zaidi ya kutumia rasilimali hizo wakati mwingine kwa maslahi yetu binafsi. Ni muhimu kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, Kanuni na miongozo iliyopo ili kuliwezesha jeshi liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, na hii ni kwa maslahi mapana ya taifa, lakini maslahi ya wananchi wote kwa ujumla ambao kimsingi tupo hapa kwa ajili ya kuwatumikia.
Je, ni mambo yapi yanatarajiwa kufanyika ndani ya kikao?
Ndugu wajumbe wa baraza, nimepitia ratiba ya kikao hiki na kubaini pamoja na mambo mengine, kikao kitapitia na kujadili mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Lakini vile vile kutakuwa na mada kuhusu afya ya akili. Niwasihi kutumia kikamilifu fursa hii kujadili kwa kina, kwa uhuru na uwazi mpango huo wa bajeti na kutoa ushauri au mapendekezo, na ushauri huo na mapendekezo yawe na lengo la kusaidia katika utekelezaji wake ili kupata ufanisi zaidi. Aidha, mfuatilie kwa makini mada hiyo ya afya ya akili itakapokuwa ikiwasilishwa ili kuongeza maarifa ya namna ya kukabiliana na changamoto hiyo ambayo kwa siku za hivi karibuni inaonekana ikiongezeka. Yapo matatizo ya afya ya akili ambayo yamekuwa yakiongezeka na athari zake tunazifahamu. Na niwashukuru sana uongozi wa baraza na TUGHE kwa kuamua kuleta mada hii ya afya ya akili ili kwa pamoja tuwe na uelewa mpana wa namna ya kukabiliana na changamoto hii, lakini pia kukabiliana na athari ambazo zinaweza zikatokana na changamoto ya afya ya akili.
Naye kwa upande wake, kaimu kamishna wa huduma za urekebu, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Magereza Ambayu Kitiku, wakati akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, amesema kuwa kikao hicho ni kwa ajili ya wafanyakazi.
Kikao hiki ni kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya wafanyakazi wa Jeshi la Magereza, hasa hasa maslahi yao, mpango wa bajeti ambao ni wa mwaka 24/25 na mambo mengineyo yatakayojitokeza kwenye wizara yako. Kwa ufupi, mengi tutayapata baada ya shughuli hizi kuanza.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, ni Javius Kajegi Byarushengo wa JKB TV.
Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.